Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, naitwa Chris Favors, hapa ni SnS. Utaratibu ni ule ule siku zote unavyoniona nimekaa nafanya interview na mgeni yoyote. Hapo kwenye sehemu ya comments unaniambia tunatazama interview zangu ukiwa wapi, au sio? Tunafahamu duniani kote tupo. So ni vizuri sana kushow love hapo na kusema kwamba Chris, mimi nakutazama labda nikiwa sehemu fulani, nchi fulani na vitu vingine. Leo niko na Mr Champagne kutokea nchini Burundi. Hii sio mara ya kwanza kufika hapa, ameshakuja mara nyingi tu. Na sasa hivi imekuwa kama ni kawaida sana. Akija Tanzania basi lazima pia atakuja hapa, atapiga story kidogo na nini. Unafahamu hivi karibuni amekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimetrend huko mtandaoni. Story pia zilianzia hapa kati yake na Kajala, zimeenda Burundi pia, uliona Kajala amekwenda huko, kwa kuna mambo mengi sana. So leo niko naye hapa, lakini pia kuzungumzia wimbo wake ambao ameutoa maalum kwa ajili ya Kajala. Na sio tu wimbo, ni nyimbo mbili.
Ndio.
Inakuwaje?
Safi kabisa bosi.
Swalama.
Nashukuru Mungu.
Habari ya Burundi?
Burundi safi.
Tanzania mvua sana, Burundi hali yao ikoje?
Burundi pia mvua.
Okay.
Ndio.
Yeah. Umekuja lini hapa?
Oh, hivi nakuwa na siku 4 sasa.
Ah, siku ya nne toka umekuja.
Ndio.
Tanzania imekuwa kama home sasa hivi, second home.
Ya Tanzania home sana napapenda, pazuri, wanamke wazuri.
Yeah. Hiyo ndo point ya msingi, wanawake wazuri.
Badada wazuri.
Ukifika airport, nataka kunipatia vibe ambayo unakuwa nayo ukiwa una tour tu, una land hapa Tanzania.
Ya, nikifika airport, kwanza naanzaga kuona nini nikifika tu Tanzania, nikifika tu airport kitu cha kwanza naanza kuona gisi Tanzania inachangamuka. Unaona eh? Ya, naiona gisi inachangamuka, hata wale watu wafanyakazi pale airport unawaona gisi wanavyokupokea tu, unaona kama Tanzania inafanya inachangamuka.
Yeah. Mambo yanakuwa mazuri kabisa.
Sio ukifika pale unasikia wanakuambia papa.
Wanakuta papa.
Karibu papa.
Anyway, so tuzungumze kuhusiana na kile ambacho kikubwa ambacho kimetokea of course Burundi, umekuja Tanzania. Kajala nimeona kipindi kile amekuja Burundi ilikuwa noma sana.
Ndio.
Ilikuwaje siku ya kwanza unasikia kwamba Kajala ana ratiba ya kutua Burundi kwa ajili ile event ya wanawake?
Ya, nimefurahi kwanza sana. Nimefurahi sana na management ambayo imemleta Kajala Burundi ni management ambayo inakuwa tunatumika pamoja.
Okay.
Inaitwa Citizen Corner.
Mnafanya nayo kazi.
Tunafanya nao kazi. Inaitwa Citizen Corner. Wanakuwa mara nyingi wananisapoti. Pia kufuatana na hiyo siku ya wanawake walipendelea kabisa sana na gisi mashabiki waliwaomba, walitaga Kajala ndo akuje.
Okay.
Ya, kwa mashabiki walifuata Citizen Corner wakawalilia, tuwalilia nani Kajala akuje ili tu enjoy naye, tufurahi naye. Citizen Corner nayo ikapambana kuhusu hicho kitu. Kwa kusema pia wampate Kajala, walifika wanapitia kwangu mimi. Ya, ilibidi Kajala tuombe namba ya manager wake. Manager wa Kajala wakaanza ongea na watu wa Citizen Corner na mpaka gisi walimaliza kila kitu, kipesa, pesa ya ndege, kila kitu, na gisi alikuja.
Okay.
Yeah.
Oh. Kwako wewe ilikuwaje baada ya kufahamu taarifa? Najua nazungumzia furaha ambayo ulikuwa nayo baada ya sasa kujua kwamba kweli hii ni serious, Kajala anakuja Burundi nyumbani kabisa.
Nilifurahi sana, nilisikia raha. Sijui mbo usiku kwanza sikulalaga. Sikulalaga, nishibakiaga niko na nabaki sana tizama tizama mapicha yake.
Yeah.
Niko nafikiria sasa atafika gisi nitampokea. Nilijiuliza maswali mengi sana. Lakini mwisho wa siku ilikia fikia Kajala anakuja na tukampokea. Yani ilikuwa kama ndoto.
Okay.
Ilikuwa kama ndoto na gisi ilitokea ikakuwa ukweli kwangu ni raha sana. Pia ni furaha zaidi ndio.
Ndio, na kabla pale umebandika stika kwenye gari yako za Kajala na nini kabla ya Kajala kwenda Burundi.
Ndio.
Ni kama sehemu ya kumkaribisha. Na hata ile siku ya kumpokea nikaona pia umekwenda kumpokea nini, ukaonja busu kidogo pale kwenye mapokezi.
Yani ni kati ya ndoto ambazo nakuwaka na nilikuwa na lota mara nyingi.
Yeah.
Eti Kajala inaweza ikatokea kweli siku moja nikampatia busu. Ndio mnasema kwa Kiswahili ya huko Nampatia, sisi tunasemaga bizu.
Bizu.
Na inaweza ikatokea siku moja nikampatia busu. Basi hiyo siku wana nikasogea wana nikamkunguta tu nayo vile vile. Sikuchunga au sijui niombe au nini. Nilifika tu nikamsogelea.
Ilikuwaje ile moment kwako?
Kwangu ilikuwa raha sana, furaha nyingi sana. Hiyo siku nilibakia na ilota lota. Nilibakia na lota lota hiyo bizu saa yote hiyo busu nilikuwa nabakia na, yani nabakia nirudia rudilia ndio ya.
Unaiota kwenye ndoto.
Nilifurahi sana sana sana.
Huwezi fikiria gisi nilifurahi. Nilifurahi sana, nilinenepa hiyo siku. Niliongezeka tunasema kilo. Yaani niliongeza kilo.
Kilo weight kidogo iliongezeka.
Yeah, niliongezeka pia hata rangi, yani ni kama alifika aniambukiza rangi yake kidogo ya mwili.
Ukajiona unang'aa.
Nikabadilika nikangaa kidogo ya.
So mchezo ise. Baada pale pia nikaona umeanza kwenda naye gym kwa sababu Kajala ni mtu anapenda mazoezi.
Ndio.
Ukasema kwamba amekumotivate nawe ufanye mazoezi. Nikaona video mko pamoja mna train na nini.
Ndio, ya Kajala ni mimi nilikuwa mwenyeji wake.
Yeah.
Na pia gisi nilimpokea, ilibidi chochote kile ambacho anahitaji inabidi nikuwe karibu yake. Ya kwenda gym, tulikuwa tunaenda pamoja na kuwa pale. Gym si mimi sifanyi gym sana. Lakini ilibidi sasa mimi nifanye gym sasa.
Nikaona mazoezi fulani inaonekana kabisa mtu atakiangalia anajua hapa Mr. Champagne hapa amevamia gym, sio mambo yake. Eh?
Nikaanza faa gym. Ila nasema baadaye wakiona mitandaoni, mambo ikawa vurugu ya nguvu sana.
Yeah.
Ya tumeenda tukafaa gym. Kuna mashauri fulani fulani alinipatia kuhusu gym. Kwanza ananiambia mtu mbele uanze gym unapaswa tumia ndizi.
Unakula ndizi sana.
Unakula kwa ndizi, hata ndizi moja mbele uanze gym. Pia kuna vitu fulani fulani, machakula fulani fulani, vinywaji fulani fulani alikuwa ananishauria haupashi tumia ili ujenge mwili vizuri. Ya hata akinifuata nadhani anajua kwamba kuna mashauri fulani nipatia patia ya ili nijenge mwili.
Okay.
Na pia naitumia kwa jinsi alivyonishauria, na mimi nadhani kwa siku za mbele na mimi mwili wangu itakuwa sawa.
Kwa sasa hivi unaenda gym mfululizo, yani kila wakati.
Yaani Kajala shasema, mimi niache kwenda kweli. Kajala akisema lazima nifanye vile vile.
Okay.
Ndio.
Mlizungumza nini? Nataka uniambie kwa sababu aliona pia, nilikuwa naona hata kabla hajaja Burundi alikuwa na repost video zako, mfano mzuri ile video ambayo umebandika sticker kwenye gari na nini, unasema nampenda Kajala na vitu vingine, alishare yeye mwenyewe pia kwenye page yake ya Instagram.
Ndio.
Na baada ya pale nikaona anaanza comment kwenye post ambazo unaweka kwenye Instagram yako na nini. Ulimwambia, I mean, nataka kuelewa alikwambia nini ile mmekaa private sasa, sio kwenye kamera, baada ya yale ambayo alikuwa anaona mtandaoni.
Okay, unajua kuna mambo mengine haitaki mtu kuongea kwa social media ili watu wasikie jua kiundani sana. Lakini kuachana na hicho ni kwamba tuliongea na amefurahia kuona jinsi nimejitolea kwa kuongea hisia zangu. Unajua wanaume wengi anaweza kuwa anakupenda, lakini anakupenda kisha anakuringia, na ni kosa. Huwezi ukampenda mtu kisha unamuringia. Penda mtu na uoneshe kama kweli unampenda. Unajua kupenda ni kitu ambacho kiko kigumu sana kujiachia na kusema. Na ukiona mtu anajiachia na anasema, mpe hongera. Sasa hizi mimi kama Mr. Champagne nitajiachia kivipi? Juu Kajala nielewe. Juu Kajala ni message yangu ifike kwa Kajala. Lazima nipitie ku social media. Lazima nipitie ku media ili niongee kile ambacho kiko moyoni mwangu.
Okay.
Kifuata maneno ya watu hautafanya kitu ambacho unataka kufanya. Watu kazi yao ni kuongea. Watu kazi yao ni kukutukana, watu kazi yao ni kutukana. Hata ufanye kizuri, unaweza kufanya kizuri saa hii ukaenda saidia wayatima, watakwambia unajionesha. Ijapokuwa unasaidia. Unaelewa? Sasa unajua pia hata ukimtusi mtu pia watakutusi. Na ukimpenda mtu watakutusi tena. Unaelewa ya? Sasa kitu kama hicho Kajala kilimfurahisha sana.
Okay.
Kilimfurahisha sana kuona mwanaume anajitolea na anafanya kitu kama hicho. Ndio maana uliona kwamba na yeye aliamua. Nimejifunza kwake kwamba ni mtu mwenye hana roho mbaya. Ni mtu mwenye anaelewa. Kama mtu anaweza kumpenda na anaonyesha hisia zake na akakuelewa pia na akanisogelea bila tatizo, fresh kabisa, tuko fresh, tuna chat, tunaongea.
Okay.
Hata wakati alifika airport ulisikia aliongea pale, anasema hata na mimi nampenda pia. Ya, unaona ya. Ni kitu ambacho pia kilinipatia nguvu, kilinipatia moyo. Unaona ya. Na hivi tuko fresh, tunaongea safi sana.
Okay. Kwa sasa hivi mawasiliano yamekuwa strong zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo.
Ndio. Yaani tuko ba best friends. Unaona kuna kwa niko friend na best friend. Yaani yeye hivi ni best friend.
Okay.
Yaani nikisema best friend unajua ushaelewa kile niko naelekea.
Nakuelewa.
Oui oui.
Nakuelewa.
Yeah.
Kwa muda ama siku chache ambazo umekaa na Kajala, Ukipewa nafasi mbele za watu umzungumzie Kajala ni mtu wa namna gani, utasemaje?
Ndio. Kajala kwanza ni mzuri cha kwanza, kisha ni mpole, pia iko na moyo wa kusaidia.
Mm. Mm.
Kisha Kajala ni mtu pia anapenda kufurahi, ya ni mtu pia anapenda kufurahi kwa ile muda mdogo eh?
Mm.
Na pia ni mtu mwenye iko na aibu.
Mm.
Ana pia gisi nilimsoma ni mtu ambaye sio kila kile sio kile kiote Kiswahili ni hata sio kila kile kiote kile ambacho anataka kuongea eti anaweza akapenda anaweza kakiongea.
Mm. Mm.
Kuna kitu anaweza kataka kusikia ukiongea, lakini
Zuia.
akajiziwia. Unaona eh?
Mm.
Yaani ni mtu ambaye iko na limit kwa kuongea.
Okay.
Unaona ya?
Sio mropokaji ropokaji. Mm.
Unaona eh? Alafu tena ni mtu mwenye sio mgumu kwa kupana.
Mm.
Yaani ukimuomba kitu anashindwa kukunyima.
Mm.
Unaona eh? Anakupa. Unaona eh? Kama unaweza kumwambia Kajala nisaidie, niko na shida ya 10,000 au unaona eh?
Mm.
Anakupatia, sio mgumu kwa kupatia mtu, kwa kusaidia mtu.
Mm. Wewe ulishamwomba hela, umejuaje hivyo?
Si tulikuwa wote kule na nilimuona.
Okay.
Unajua mtu, mimi natoa mfano ya hela, lakini kuna muda nilikuwa naona hata watu wanashibika na shida ya picha, hajisikii kupiga picha kwa hiyo muda, lakini anashindwa kukatala.
Mm. Mm. Okay.
Unaona eh? Ya, kuna muda fulani nilionaga tulikuwa tuko gym, kwa gisi nilimonaga hali yake yenye alikuwa emo, alikuwa hata hataki kupiga picha na watu.
Mm. Mm.
Lakini wakati watu wanakia kumlomba picha, unaona kama anashindwa kukatalia mtu.
Hawezi kukataa. Mm.
Yaani mtu mwenye iko na ile roho, iko na roho ya upendo, iko na roho ya kusaidia yani.
Okay. Okay.
Iko poa yani.
Mm.
Mungu ambariki Kajala, Mungu akubariki sana. Iko poa, ni mwanamke mzuri Tanzania, mjivunie sana Kajala.
Yeah. Mm.
Ni mwanamke mzuri, anapendwa na watu, pia na nyota, pia anatangaza Tanzania.
Mm.
Mwanamke mzuri sana. Ndio maana hata Harmonize alikuwa anahangaika.
Okay. Watu ambao walikuwa wanakutukana social media, baada ya kile ambacho kimeonekana sasa kwamba okay, finally umekutana na Kajala na nini, nadhani kwako wewe ulikuwa unajisikiaje sasa ukikumbuka matusi ya watu ambao wamekuwa wakikutukana siku zote, wewe unamshobokea Kajala, hauwezi kuja kumuona na nini?
Nilivimba sasa. Nilivimba sasa. Champagne nilivimba sasa. Kaambia sasa, aha, si mlikuwa mnanitukana.
Yeah.
Kajala amekuja, tumeenjoy, tukaikala, tukaenda gym. Sasa muongee sema, bakasema sema, baseme tena.
Mm.
Abakuwa na kusema, baliishiwa, wakakuwa wapole, hawajui waseme tena nini.
Yeah.
Cha ajabu, juzi juzi nilikuwa kunafanya interview nalia, nakuwa nasikia ile wanasema ka emotion mpaka machozi.
Mm. Kwanza kwa nini ulilia?
Eh?
Kwa nini ulilia?
Mapenzi iko mingi. Mapenzi iko mingi. Unajua kuna siri ambayo sitakiwi kuiongea, lakini naiweka mimi mwenyewe moyoni mwangu.
Mm.
Nadhani Mungu ndo anajua hiyo siri.
Okay.
Sasa hiyo siri nikofa nikianza kuifeel
Mm. Machozi yanakuja.
machozi yanakuja kufeel, si ndio English eh?
Yeah.
Yeah, chunga sasa niseme kwa English. Nikianza kuifeel najisikia machozi yanakuja. Unaona eh? Hata hapa sasa nishaanza kuifeel.
Ah, usije ukalia bwana.
Lakini niko naitoa toa, isije nikalia, niko naitoa toa, niko nairudisha rudisha.
Usije ukalia bwana. Usije ukalie bwana.
Unajua huyo dada ni dada mzuri sana.
Eh.
Alafu nampenda sana.
Mm.
Na wasikudanganye, mimi nampenda vya kweli kuzidia gisi Harmonize yako nampenda.
Kwa nini unasema hivyo? Maana kampa mama vitu kibao tu.
Kupatia mwanamke vitu sio kumaanisha unampenda sana.
Mm. Mm.
Unaelewa? Unaelewa kuna mtu anaweza kufanya kitu, anakupatia hiki, anakupatia hiki, anakupatia hiki, anakupatia hiki, sawa?
Mm.
Anakuwa iko na lengo yake fulani. Papa, fanya angalisho na mtu ambaye anatoa machozi. Unamuona mwanaume analia.
Mm.
Hiyo ni mapenzi ya ukweli.
Ulilia kwa ajili ya Kajala.
Mimi nampenda sana.
Mm.
Na wale yuko nakia ongea ongea, wanaongea masijui nini, sijui waanza kuya kunitusi, oh champagne mwanaume mzima unalia, oh sijui unatuzalilisha. Wewe mimi nakuzalilisha, wewe mimi niko mtoto, wewe mimi na wewe tunachangia familia. Nakuzalisha mnini? Vitu yangu nataingia maisha yangu.
Wewe sio ndugu yao.
Wataingia maisha yangu mimi John.
Nini nakuhusu mu yangu mie? Kama mimi nampenda Kajala, wewe kitu gani kinakuhusu? Mimi nampenda Kajala. Kwa bana watu, kuko wanaume wanapiga magoti. Kuko wanaume wanapiga magoti, kuko wanaume wanasahau mafamilia yao juu ya mwanamke. Anashona na mdogo yake, anafukuza mdogo yake juu ya mwanamke. Sasa mimi nikimulilia probleme iko wapi? Mimi nampenda, namulilia, napiga machozi. Siatukana mtu, siachamba mtu, siaongea vibaya, najisikia nampenda mtu mpaka machozi nanitoka. Ni mapenzi.
Unamfeel.
Namfeel. Hiyo mapenzi niko nayo kwake ambayo hakuna mtu mwingine anaweza kama mimi sasa nakwambia ukweli, hakuna mwanaume mwingine anampenda Kajala mwa hii dunia zaidi yangu.
Ah.
Mimi nampenda sana. Tena nampenda vya ukweli. Ni mwanamke mwenye iko na level mwenye sio ya kawaida. Yeah. Na wale wanawake ambao wako kwa kumtukana tukana, wanaongea kuongea, wako na roho mbaya.
Una
Tena zaidi sana niko naangalia wanawake ambao wako wanaumia kuona Champagne analia juu ya Kajala. Wengi wao ni wanawake. Sasa sinaona sio kwa wana comment.
Kwa nini unafikiri wengi wao ni wanawake wanaokushambulia?
Wanasikia roho mbaya, wanasikia wivu. Mwenzao kisha anapendwa. Unaelewa? Sasa mimi najiuliza bana mke mnasemaga oh sijui si wanaume tuko wakorofi kwenu nyinyi. Sasa mnataka si tufanye mnataka mapenzi gani? Tunawalilia tena mnatutukana. Sasa mnataka nini? Mnataka tukibadanganya oh wanaume wakorofi. Mnasirika. Tukiwalilia tena tena mnasirika. Mimi nilikuwa nategemea kwamba ni ile kulia na yoka wanawake ndo sasa watasupport. Yo. Kumbe wanaume mnapendaga hivi.
Wamekugeuka.
Sasa hao tena ndio wanaanza kia tena kwa. Sasa ni roho mbaya, wanasikia wivu. Wanasikia wivu. Ona mwenzetu kisi anapendwa. Ewane. Pole sana kwenu. Kama mpenzi wako hayakuliliaga wala kama hujawahi liliwa na mwanaume. Pole sana. Unasikia Kajala ni mwanamke mzuri, ana nyota yake, anapendwa na Mr Champagne. Bogos. Oh, niko Bogos, niko handsome.
Uko handsome.
Handsome. Niko handsome.
Sawa. Umetoa nyimbo mbili.
Ndio.
Umemwimbia Kajala. Kwanza kwa nini? Maana wimbo mmoja ulikuwa unaona hautoshi.
Wakati nitoa nyimbo ya kwanza, watu walianza kuya kunitusi. Unaelewa? Kaambia, mbona nitusi? Natoa ya pili. Munitusi tena. Na wangenitusi tena, ningetoa ya tatu. Bahati yao nilitoa ya pili na Kajala akafika. Wakati sasa Kajala, wakati sasa niko nasema Kajala atakuja wanapinga. Kajala atakuja wanapinga. Kajala atakuja wanapinga. Kajala kaposti. Iko anakuja Burundi. Basi watu wakatafuta. Wengine wakakosa wasiwe watafichamia wapi. Mungu Champagne na Champagne anatushinda. Sasa Kajala sasa alifika sasa kwa airport, jasho inanitoka. Nachanganyikiwa. Naona mtoto. Ona shepu.
Figa ile ya hatari.
Mtoto wa Kitanzania. Nasikia wanamuita Msukuma. Kajala. Hapana, hapana, Tanzania mko na mtoto. Uko na mwangalia, unaangalia mtoto siku anatembea. Nikasema Mungu aliumbaga. Mungu aliumbaga. Macho, unaangalia macho yake. Ndio maana ile nyimbo niliimba nikasema Kajala uko na midomo kama ya Angelina Jolie. Macho mazuri kama ya Cleopatra. Uko na shape kama ya Kim Kardashian. Kwanza anamzidia, ukiangalia tutie shape ya Kim Kardashian na Kajala, anamzidia Kim Kardashian.
Kwa hiyo Kajala mzuri kuliko Kim Kardashian.
Kwa shape Kim Kardashian mbali sana, tunamtia mbali. Hiyo munyimbo kama nilisema vile, nilisema tu kwa kutafuta kuelewesha watu, yani ni mfano niwapatie. Lakini kwanza Kajala anamzidi. Hafu Kajala umtizame kwanza. Ndio maana mimi najiulizaga hivi na mimi namwambiaga hivi, nikikuja kwako kukutizama Kajala, hata kama sikukukuta sitasirika. Nikiona tu nguo zako ziko pale kukamba tu nguo za Kajala zile, mimi nasikia tu bien.
Roho yako inatulia.
Roho yangu natulia nye. Mungu aliumbaga kupenda. Penda na useme. Penda ongea, penda onyesha. Hapana kupenda kwa unafiki. Unapenda mtu, unaweza jifanya upendi. Kuna wanaume anapendaga, anaweza jifanya anakusirikia. Kumbe anakupenda. Wako wengi wanaume. Ashapenda anajifanya anakusirikia, anza kutafuta kwa matatizo fulani fulani, kumbe anakupenda njo. Sasa kama unapenda ongea, kama unapenda sema, kama unampenda mwanamke jiachie, ongea. Wakuongea wataongea, wakutukana watatukana, watu kazi yao ni kuongea, kazi yao ni kutukana, lakini onyesha hisia zako.
Kwa wewe sasa hivi haijalishi mtu atasema nini juu ya Kajala, humsikilizi, hutamuelewa. Akutukane, akusema vibaya kiasi gani.
Atazikuwa ajisumbua bora.
Unapoteza muda. Unampigia mbuzi gitaa.
Yaani ukiongea vya Kajala unajisumbua bure, bora uache.
Unaambiaje watu ambao wamekuwa wakikutukana siku zote kwamba unajua kuna wengine wanadhani kwamba itafika muda sasa Champagne ataacha kumsemea Kajala, kumzungumzia na vitu vingine, ataendelea na maisha yake?
Hiyo muda ikifika, sidhani kama itafika, lakini juu milengo yangu sasa ni kumuoa.
Oh.
Yeah. Lengo yangu ni kumuoa.
Okay.
Na watu ambao wako nafikiria kwamba ni mtani wataishiwa. Situmii ni dawa, situmii ni nini, lakini kwa mapenzi yangu na maneno, mwanaume ni kujua ongea maneno mazuri, mpatie mwanamke kuwa karibu yake mpaka ni muoe Kajala.
Maneno mazuri.
Sasa wale watu ambao wanakuwa watakuwa wanaongea sijui wanasema wanafanya, mwisho wa siku tu wataibika. Mpaka niishi naye ndani mimi.
Umezungumzia kauli hapo kwamba hata Harmonize kumpenda kama wewe ulivyompenda. Kwenye wimbo wako pia umegusia hicho kitu kwamba nakupenda zaidi ya Konde.
Yeah. Unajua mwanamke usitafuti kuonesha watu kwamba nampata juu ya kitu fulani. Makosa. Yeah. Hujiheshimishi pia umheshimishi yule mwanamke. Naelewa? Juu ukitaka kuonesha kama namtaka huyu mwanamke nataka nimrudishe juu ya kitu fulani, juu ya kitu fulani, juu ya kitu fulani, juu ya kitu fulani. Hiyo sio mapenzi. Yeah, maana yake unamrudisha juu ya hicho kitu. Unaelewa eh? Yeah, mimi na simpendi juu nimpatie kitu fulani. Mimi nampenda sawa juu nina upendo ya dhati kwake.
Unamhitaji yeye kama yeye.
Ndio. Wale watu ambao wako nasema sijui Kajala anapenda pesa sana, ile ni yao. Waongee hivyo, lakini mi Kajala nitaishi naye bila hata sina kitu, hata kwa yenyewe ananishindia pesa. Nitaishi naye. Na atanipenda na tutaishi pamoja, tutazaa watoto bengi sana.
Mipango ya Mr. Champagne.
Sikia unasema mipango ya Mr. Champagne.
Ushakutana na mwanae Paula?
Paula bado.
Unatamani kumuona?
Ndio, pia naweza tamani kumuona, kumsalimia, ni vizuri.
Okay.
Yeah, kumsalimia tu. Sawa.
Yeah. Mama mzaa chema, amezaa chema.
Mtoto mzuri sana.
Yeah.
Yeah, unaona Kajala ni mtu yuko na kizazi kizuri. Uangalia tu mtoto wake kwanza. Ukiangalia tu mtoto wake unaona kama kweli amezala. Mwanamke mzuri, mtoto mzuri, ametulia. Kuna mwangalia unajiuliza huyu ni Muhindi, ni Muholandeze, ni Brasiliene, ni Muamerika. Naambia hapana.
Ni Mtanzania.
Paula ni Mtanzania, mtoto wa Kitanzania. Kuna mwangalia mtoto unasema wiwi. Kajala amezala. Ongera mama, umezaa mtoto wako soin.
Okay. So video inatoka lini?
Video Mungu akisaidia, Monday. Monday kabisa naiachia.
Okay.
Ndio.
Haukumwomba Kajala awepo kwenye video?
Kajala ndio niliongea naye kuhusu akuwe kwenye video. Tumeongea na hiyo ni surprise sasa.
Okay. So chochote kinaweza kikatokea kwenye hiyo video.
Hiyo ni surprise, mashabiki tu wasubiri video itoke, watapata surprise. Tuliongea na tukamaliza kila kitu. Sasa mashabiki wasubiri video itoke, ndio wataona. Sasa wataona video ndio watajua kama Kajala iko kwenye video ama kama haiko kwenye video.
Okay.
Ndio.
Na nyimbo zote mbili utatolea video?
Hapana, tatoa hiyo moja tu.
Ni mmoja tu.
Ndio.
Ile ya pili ya kwanza.
Ya pili.
Okay.
Ile ya kwanza wasanii ambao nilimba nao, Shako, Mkombozi, Mr. Gav, hao walikuwa wako wananiambia siwezi. Simwezi Kajala.
Au mwezi Kajala yeye.
Kaka, nimepata habari aseme unampenda Kajala. Sasa na mimi naitika ndio, nampenda Kajala. Tumepata hizo habari aseme unampendaga sana. Sasa tuko najiuliza uko na cha kumuhonga Kajala?
Yeah.
Simu yake macho matatu, anatembelea Range Rover. So unasikia kama hiyo, sio kama wako wanani nani? Sasa ile siwezi nikaifanyia video hii. Tafanyia ile ile ingine ile.
Kwa hiyo Mkombozi na wenzake waisikilize wenyewe.
Sikiza yenyewe. Yaani wamenichana mwa hiyo nyimbo. Na nyimbo imeenda hiyo.
Imeenda.
Yeah, audio yani kwa Kiburundi Audio inakuwa mara nyingi YouTube haiendi sana.
Okay.
Yeah, lakini ukifuatilia hiyo nyimbo imeenda mpaka imeingia hata imeingia mwa matrend sibizoe. Watu wamenitumia tumia wanasema nyimbo imeingia mtrending.
Okay.
Yeah, iko kati ya manyimbo ambazo ziko mtrending zinafuatiwa sana kwa sasa. Yeah.
Sawa sawa. So tukiwa tunaelekea kumaliza, nataka uzungumze na watu ambao umekuwa unawakemea siku zote. Unasema fagia wanafiki, wambea, sijui watu gani. Hebu zungumza nao sasa hivi.
Okay. Watu ambao mko naendelea kunifuatilia, wanafiki, wambea, sawa, munifate vizuri, nataka ongea na nyinyi. Subiri. Watu wengi.
Miwani lazima ivuliwe.
Aha. Munisikilize vizuri. Sawa. Mimi ndio Mr. Champagne. Mulikatala kwamba mkasema oh, Kajala, Kajala, Kajala hata posti Mr. Champagne. Mr. Champagne alitumia nguvu zake. Kajala sio mtoto wa roho mbaya, mtoto wa watu ana roho nzuri. Mwisho wa siku Kajala aliniposti ku story yake. Ya kwanza mkaaibika. Ya pili muliongea oh, Kajala, Kajala hawezi akakufollow. Kajala ana roho mbaya, ni mtoto mzuri. Alinifollow. Mkaaibika. Mkasema tena oh, Kajala, Kajala, Kajala hawezi comment. Akicomment tu kwa mambo yako, utuite maimbwa. Maana mko maimbwa. Kajala watu ana roho mbaya, alicomment. Baadaye mkasema Kajala hawezi kuya wapi?
Burundi.
Burundi. Kajala alikuja Burundi, si ndio? Sasa hivi Mr. Champagne niko hapa kusimulizi na sauti, nawaambia hivi, mimi na Kajala tutaoana. Muongee tena, muendelee kutusi, mwisho wa siku mtaaibika na mtanivulia kofia. Oui.
Bana, naitwa Mr. Champagne all the way kutoka Burundi. I hope mmeenjoy sana mahojiano. Jamaa amekuwa ni hivyo, mtu wa mambo haya, ni mtu wa kuburudisha, hana shida na mtu, hana tabu na mtu. Na leo amekuja Tanzania, lakini ndio hivyo. Habari kubwa, ana wimbo wake mpya alioimba kwa ajili ya Kajala. Audio imekwisha toka, ipo kwenye YouTube channel yake, nenda kaisupport kwa kusikiliza, lakini pia jiandae kwa video ambayo inatoka wiki ijayo. Tegemea surprise yoyote. Unaweza ukashangaa Kajala yupo humu ndani, ikawa ni balaa tupu, yeye na Mr. Champagne kwenye hiyo video, ama vyote vile inaweza kuwa, au sio? So get ready kwa hiyo video. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Mr. Champagne. Bwana, much love.
Thank you very much.
Yeah.
Yes, the people for me.
Tunasema wiwi.
Oui. I love. Thank you. Yes.
See you guys next time.